Mwisho wa siku wakafungwa. Nataka nikwambie mpendwa, utakapojichanganya mwisho wa siku utafungwa. Utakapojichanganya mwisho wa siku utauliza Mungu ni wewe ama si Mungu. Mwisho wa siku utasema huyu ni Pastor Elijah ama si Pastor Elijah. Mwisho wa siku utasema kwamba huyu ni Mungu aliniita ama sio Mungu. Sababu ya kujichanganya inafanyanga watu wanafika kiwango wanasema si Mungu alinitaka, ni Mungu alikuita, lakini problem ni wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ulinichagua wala hujanichagua. Mbona mimi napitia hii na hii na hii? Mungu ni wewe. Ile sauti nilisikiaka ni yako ama si ni yake. Lakini problem ni wewe. Problem ni wewe, umejichanganya. Yohane Mbatizaji mwenyewe akajichanganya. Mwisho wa siku anatuma watu mwende mumuulize kama ni yeye ndio tulikuwa tunachunga wala kuna mwingine atakuja. Ingekuwa mimi ndio wale wanafunzi nikiwaambia Yohane unatutuma kule, lakini baba, dadi, mbone wewe njoo ulituambia njoo ule? Mbone tena sasa unatuuliza twende tumuulize tena? Na ni wewe njoo ulituambiaga njoo ule. Ni sawa sawa na wale watoto au wale mama ambao wanakuanga, huyu akikuja anaambia watoto wake huyu ndio baba yenu. Kisha mwezi mzima, mwezi mwingine anakuja mwingine anasema ule, tena mwingine anakuja anasema huyu ndio baba yenu. Kisha watoto waishaona mababa wangapi? Mababa watatu. Sasa wanne, katoto kenye kako na akili mingi, sasa wanamwambia huyu ndio baba yenu wanne. Kati kama kako na akili mingi atauliza mama, na ule wa kwanza ulisema ni baba, wa pili ni baba, na huyu tena ni baba. Ama inamaanisha kuna mwingine atakuja kama baba? Tumwamini huyu ama tungojee ule mwingine? Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kuna vile unakuta kwamba mtoto ule unamchanganya hata aelewe zaidi. Ndio ile kitu ambayo Yohane akachanganya watoto wake wa imani, maana walikuwa wamemwamini Kristo. Maana ukisikia Biblia inasema na kuonyesha kwamba wale wanafunzi wa Yohane walitembea na Yesu. Haleluya. Yohane alifungwa ndiyo, lakini wanafunzi wa Yohane walitembea na Yesu, maana waliamini Kristo kupitia Yohane. Kile ambacho baba yao wa kiroho aliwaambia wakatembea nacho. Hawakuachana na kile baba yao wa kiroho aliwaambia. Ingawaje baba wa kiroho alifika kiwango ya kujichanganya, lakini wao wakajua kwamba Yesu ndiye tunatakiwa kufuata kwa sababu tuliambiwa kwa undani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Yohane akajichanganya. Kile kilichofanya ajichanganye, anasema mbona hapa kwenye niko huyu Yesu mwenyewe nilihubiria, mwenyewe nilisema, amesikia. Maana wakati alipochukuliwa, alipofungwa, wanafunzi walienda kwa Yesu kumwambia Yesu, Yohane Mbatizaji amechukuliwa, anafungwa, Yesu msaidie. Bwana asifiwe. Maana Yohane Mbatizaji alikuwa anatuma wanafunzi waende kumwambia Yesu, lakini Yesu hakushughulika, Yesu hakuhangaika, wala Yesu hakwenda kumtazama hata jelani, hakwenda hata kumwambia pole. Saa ingine Yohane alikuwa anachunga pole ya Yesu, alikuwa anachunga pole ya Yesu. Kuna saa ingine ukifanyia Mungu kazi uko unachunga pole ya Mungu. Kuna saa ingine uko unafanya haujui, unasema sasa Mungu mbone, kwani Mungu haunione? Kwani anakuona? Iko na kuona. Bwana asifiwe.
Amen.
Iko na kuona. Lakini bado ni wewe ulijichanganya. Ni wewe ulijiingiza mambo ambayo haifai. Yeye alikuita umfanyie kazi, lakini mbona unashichanganya? Alikuita uhubirie watu neno la ukweli, lakini mwisho wa siku unaanza kuitisha watu pesa. Kisha unasema Mungu haunione. Kwani hakuoni? Si alikuona? Na saa ile uko unaitisha pesa, si alikuona bado? Biblia inasema tulipewa bure na tupeane bure. Basi inafika mahali ambapo inabidi ulete pesa, inabidi ulete hii, inabidi ulete hii. Kisha mwisho wa siku unagongwa, unapatikana jelani, inakuwa sasa Mungu, Mungu kwani haunione? Haukumbuki ile muda yote hata nilikuwa nahubiri? Ndiyo, alikuona na bado aliona kile ulikuwa unafanya.
Na mambo ile ambayo ulifanya mwisho wa siku waliona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nikaambia wazee wangu usiku, nikawaambia Mungu ni Mungu wa present. Ni Mungu ambaye anaangalia kile kenye kiko sahihi. Ile unafanya sahihi njoo bado anadili nayo. Njoo gisi Mungu anatembea. Atembee na kile ulifanyanga mwaka jana. Anatembea na kile uko nacho sahihi. Vile unafanya sahihi ndio vile atafanya na wewe. Hautabaki wewe ulifanyanga mwaka jana na leo uko mwenye dhambi, uko naongelea vyako ya mwaka jana. Mwaka jana Mungu alitumikishaka sana. Kuna watu kama wale anakuambia mwaka jana ile miaka inaisha, mimi nilikuwa nabii, mimi nilikuwa nikisimama hapa mimi naimba watu wanalia. Na leo Bwana asifiwe. Sisi kama tuko pamoja. Sasa swali linakuja, na leo Mungu anadili na leo. Leo yako ndio itakupatia jina. Leo yako ndio itakupatia nafasi kwa Mungu, sio jana yako, si zile vitu ulifanyanga, lakini zile vitu uko unafanya saa hii. Maana ingekuwa ni vitu zile alifanya Yohane Mbatizaji, Mungu akimwonea huruma na Mungu akimsaidia, na Yohane Mbatizaji angekatwa kichwa. Lakini Mungu aliangalia kile ako nacho sasa. Bwana Yesu asifiwe. Niposa mpendo, katika maisha yako ya Ukristo, pigania ya leo. Pigania ya leo. Ndio hiyo Biblia inasema habari za mwisho mzuri kuliko mwisho mzuri kuliko mwanzo. Kuna vile mwanzo ulianza sana, mzuri sana, lakini basi uko wapi? Uko wapi saa hii? Ndio ile Mungu anatili nayo ya saa hii. Vile uko saa hii ndio itakupatia ufalme. Kila leo kuwa najua vile niko saa hii ndio ufalme nitauona. Achana na mwaka jana niliombea watu hapa vilema wakatembea. Swali nakuja na leo siuombe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapana, ile ilikuwa ni mwaka jana. Mimi nilikuwa mkali. Mwaka jana nilikuwa nafanya vitu za ajabu. Ile miaka inaisha nilikuwa mkali. Swali nakuja na leo. Na leo. Haleluya. Usinione tu niko nakunywa pombe saa hii. Mimi nilikuwa nikikamata Biblia. Sawa. Lakini leo uko mlevi. Leo uko mlevi. Achana na zile ulikuanga. Usitutishe na utajiri wa zamani. Na ile utajiri ya zamani itatusaidia. Nakuuliza, hivi ulikuwa na maploti mingi zamani? Nilikuwa mtajiri sana. Hiyo inatutisha. Haitutisha. Kile kitatutisha vile uko sahi. Haleluya. Ulikuwa unamfanyia Mungu kazi zamani, lakini ukaacha Mungu. Sasa saa hii uko wapi? Unatakiwa kuwa sahihi, kusema sahihi. Kuna vile nafanyia Mungu kazi. Mungu anadili na sahihi. Ni Mungu wa present. Kile ambacho unafanya nacho sahihi ndio atafanya na wewe tena zaidi. Kile ambacho unachombeba, vile unavyotembea naye sahihi ndivyo atatembea na wewe. Si vile ulitembea naye mwaka jana, si vile ulitembea naye mwaka juzi, lakini vile unatembea naye sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sahihi uko namna gani? Ni kweli miaka inaisha ulikuwa mkali, lakini sahihi we si kitu. Tuko pamoja. Haleluya. Ndio wamama wengine wanaongeaka, mimi wakati nilikuwa kijana nilikuwa kabisa, nilikuwa mrembo sana, nilikuwa sijui nini nini nini. Haitatutisha. Sahihi uko nani? Kuna vile uko sahihi, ndipo hata bwana yako kuna vile anaweza kuona sijui aje. Maana kuna vile alikuona kitambo na kuna vile anakuona sahihi. Kuna vile unatakiwa kuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale saa nyingine nakuwa nikiambia wamama, sio sababu umeolewa muya ndio sasa tu jiweke tu hivi mbele ya mzee wako. No! Ndio wale wamama unaona akishaolewa anakuwa hata hawezi oga, anakuwa hata hawezi sijui, anakuwa sijui aje, hawezi jipodo, anasema nishaolewa, nishaolewa. No! Kuna vile anataka kuone sahihi. Kuna mtu hapa, kuna vile anataka kuone sahihi. Kitambo alikuwa anakuona unajipodo, unajitengeneza sijui aje, na akavutiwa na hiyo. Lakini sasa alikuweka kwa nyumba, Hii, akaanza kuona kiona ndio kile kikikaa tu, kinakaa tu, kinakaa tu hivyo tu. Na sasa kinakaa tu hivyo tu. Na mzee anaangalia. Sasa mzee anakuja akifika kwa nyumba anaangalia. Njoo ule nilikuwa najua zamani ama mtu andi kinakaa tu pale dadi jipakulie. Na dadi anaangalia ile moshi ya tangu alilamuka juu ikingali muyeye. Kisha alilamuka na moshi tu hivi na njoo bado uko kwa yeye. Na bado acha nikwambie utajiletea shetani mwenyewe, sababu wewe wa sahihi si ule alijua zamani. Kuna vile wewe unatakiwa kuwa tena. Haleluya. Kuna vile unatakiwa kuwa mpya tena zaidi. Kila siku mzee wako anataka kuona uwe mpya. Akitoka kazini anasema hii ni nyota. Saa ingine hivi ndio unapaka, kama unajua kupaka hizi, unajua paka. Paka. Kama nilikuona zamani ulikuwa unazipaka paka hazo. Sasa unafika na kusizipaka kama kuwaka na kuona nazo. Bwana asifiwe.
Amen.
Zile alikuona nazo fa. Akifika anakuona wewe wa sahihi uko mu. Tunatakiwa kuwa mpya kila wakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika roho tunatakiwa kuwa mpya kila wakati. Katika mwili bado tunatakiwa kuwa mpya kila wakati. Tunatakiwa kujitengeneza kila wakati. Kama unaweza jitengeneza kimwili, bado jitengeneze kiroho. Kama unaweza kujiponya kimwili, bado jiponye kiroho. Kama unaweza kujifika kimwili, bado jifike kiroho. Bwana asifiwe. Kama utajua kujihudumia kimwili, jihudumie bado kiroho. Kama utafanya mzee wako afurahie jinsi uko, fanya pia Mungu afurahie vile uko. Sio kwamba mzee tu afurahie, lakini Yesu bado afurahie. Haleluya. Sio mke tu afurahie, lakini bado Yesu Kristo anatakiwa kufurahia. Si jana tu, lakini bado leo. Yohane Mbatizaji akatuma watu waulize. Watu kule wanaenda kuuliza Yesu,